Wananchi wa vijiji vya Mwababigu na Bukundi wilayani Meatu mkoani Simiyu wameelezea kutoridhishwa na kitendo cha kampuni ya udalali ya Subia ya Shinyanga kubomoa nyumba takriban 15 huku nyingine zikichoma moto kwa madai ya kutekeleza amri ya mahakama. Taarifa ya Pasco Buyaga kutoka Simiyu inasomwa na Gwalugwano Mwakalobo.
Baadhi ya wananchi walioshuhudia zoezi hilo wameeleza kushangazwa na kitendo cha makazi yao kubomolewa na mengine kuchomwa moto na kampuni hiyo ya udalali.
Tukio hili kwa kweli halitufurahishi, ni unyanyasaji wa kijinsia. Wametuonea kwa jinsia hii, labda hatutakaa na imani kabisa, hata mpaka leo hii hatuna imani.
Mara baada ya zoezi hilo kutekelezwa na kampuni hiyo ambayo imedai kutekeleza amri ya mahakama iliyompa ushindi Joseph Masibuka dhidi ya Ngusa Kususu, hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya ya Meatu.
Wale wananchi wote ambao wamebomolewa nyumba zao na kwa maeneo yale walikokuwa warudi kwenye maeneo yao mara moja. Na ninaomba ieleweke kwamba si kwamba ninavunja amri ya mahakama au hukumu ya mahakama. Lakini kwa hukumu ya mahakama, eneo hilo ambalo lilikuwa ndilo lenye mgogoro ekari 70 liko nje kabisa ya maeneo yale ambako makazi yameenda kubomolewa.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu, kamishna msaidizi Jonathan Shana amewapongeza wananchi kwa kutojichukulia sheria mkononi wakati wa zoezi hilo.
Habari ya kujichukulia sheria mikononi, utumiaji wa mapanga, labda unamchomea mwenzako labda nyumba unachukua namna hii, sio ustaarabu. Tuendelee kufuata taratibu zinazokubalika kama tunavyokwenda sasa hivi. Tunakwenda vizuri, tunajivunia. Inaonekana kama viongozi wetu na serikali yetu imejipanga.
Zoezi la ubomoaji wa nyumba 15 katika vijiji vya Mwabagimu na Bukundi wilayani Meatu limetekelezwa na kampuni ya udalali ya Subia ya Shinyanga kwa madai ya kutekeleza amri ya mahakama iliyompa ushindi Joseph Masibuka dhidi ya Ngusa Machimu juu ya mgogoro wa ardhi yenye hekari 70 uliodumu kwa muda mrefu.